Lakini usiwe kama yule bwana mmoja alisikia pale msikitini kwamba katika muashara mzuri na mkeo ni umsifu anapopika. Mkeo akupikia chakula, yaingia jikoni, anang'ana pale kutengezea chakula chako wewe ule ushibe, basi angalau msifu, mwambie mashallah chakula leo, mashallah chakula leo. Basi yule bwana yale maneno aliyasikia kwenye darasa yakamwathiri. Alipofika nyumbani akasema na mimi leo nitatekeleza. Kweli mimi siku nyingi sijafanya. Akifika kwa mkewe pale akaandaliwa chakula, akapiga ule mlo vizuri, kisha akamwambia mkewe, mke wangu leo mashallah chakula kilikuwa kizuri sana. Umenifurahisha leo, mapishi yako yalikuwa. Yule bibi akamwambia, kweli nyinyi waume kweli hamuna ihsani wala hamuna khairi. Ni kweli. Yule bwana akashangaa sasa, vipi maneno haya? Mimi namsifu chakula amekipika. Amwambia hivi, siku zote mimi napika chakula miaka na miaka na kupikia hujanisifia. Leo nakuletea chakula cha jirani ndio akisifu namna hii. Yule jamaa akaona leo haya mambo kumbe sivyo.